Kwamba Okemwa unasambaratisha upinzani, lakini mimi nimesema nitaendelea kuongea msumari to expose Gachagua's mission. Gachagua is not interested na mambo ya one term. Is not interested for united opposition to win. Is not going to make anybody president. Either Kalonzo or Matiang'i or whoever. Gachagua knows it is going to be difficult to defeat a sitting president. Na ashajipanga mapema.
Na kutoa rais ako kwa kiti is not a walk in the park. That is the truth. Kama angekuwa ni rais mpya anaondoka, hatungechoka vile tunachoka, lakini huyu jamaa ako kwa kiti na ako na pesa.
Gachagua amejipanga kwamba anataka chama chake cha DCP kiwe na wabunge wengi, such that after elections, wakati Ruto ameshinda, then he pushes for a post-election agreement so that they can be able to share the government. Ruto atashinda, pengine hatakuwa na wabunge wa kutosha, na hapa Gachagua na yeye chama chake kimepata wabunge wa kutosha. Sasa atakuja aseme, sasa wacha tukae tuongee, we share this government. Sasa nipatie namba ya mawaziri, nimpatie parastatals, nipatie ambassadors. Tunataka kuwawanya hii serikali nusu pini nusu, na yeye sasa apewe ka ofisi mahali ka Capitol Hill somewhere. In short, Gachagua wants to be like Raila Odinga. So hii mambo ya kuimba one term, hii mambo ya kusema Kasongo, ile ni deception. Gachagua has no respect for anybody within united opposition. He doesn't respect Matiang'i, he doesn't respect Munya, he doesn't respect Justin Muturi, he doesn't respect Eugene Wamalwa, he doesn't respect Martha Karua. Anawaongelesha kama watoto. Na wao wamefanya Gachagua kama kamungu kakuabudiwa ndani ya United Opposition. Anawakorofisha, nobody calls him out. Kwa sababu in a way kuna vile Matiang'i na akina Justin Muturi na akina Munya, akina Kalonzo Musyoka, yani kuna vile wanaamini Gachagua ndiye atatufanya, Gachagua ndiye atanifanya niwe president. Gachagua is not going to make anybody president. Gachagua yeye anaacha apate wabunge wengi, as many as he can get, so that he can be able to sign a post-election agreement with William Ruto. Na mko hapo one term, Kasongo, nini? Mimi nasema mambo haya mapema. Mapema ndio mfahamu. Mimi ni kitu ningeambia hawa wa United Opposition ambao wanangoja endorsement kutoka kwa Gachagua wapite kwa Wakenya. Akina Matiang'i, akina Kalonzo, akina Justin Muturi, akina Munya, akina Eugene Wamalwa, akina Martha Karua, piteni Kenya nzima, enda kila mahali, ongea na Wakenya. Wacha kudohea, wacha kungoja. Gachagua is not going to make anybody president. Hiyo nimewaambia. Hiyo nimewaambia mapema. Mupende, msipende, munichukie, msinichukie, nimewaambia. Kwani nyinyi in your wisdom, kwa ile tu akili ndogo ya kufikiria, Mkiangalia, Gachagua ni mtu wa kufanya mtu awe president. Gachagua ni mtu wa interested na United Opposition. Ni mara ngapi amesambaratisha hii United Opposition? Ni mara ngapi ameattack Matiang'i? Ni mara ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 7 mwezi wa 8 2026. Next year same time tutakuwa tunaelekea uchaguzi. Therefore we have exactly one year to elections. Na tunataka kujua opposition wako na mipango gani, wamepanga namna gani? Yes, they want to be the alternative leadership, alternative government. Therefore, we, the supporters of opposition, we have expectations. Opposition wamesema kwamba pale mbele watakaa, wataelewana, watamtoa mtu mmoja ambaye atashindana na Ruto. What we want to say is this: that person must be competent. Ni lazima awe the best of the best kuliko Ruto mwenyewe, because we don't want to have another mediocre candidate. We don't want. So we don't want to waste time. Sasa tunataka hawa viongozi wote wa opposition ambao wanataka kuwa president, kila mtu akuja aseme, mimi wakati nilikuwa kiongozi nilifanya hivi na hivi na hivi. Tunataka Kalonzo Musyoka akuja aseme, mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa siasa kuanzia 1985, nimekuwa deputy president na nilifanya hivi na hivi na hivi. Track record yangu ndio hii, achievements zangu ndizo hizi. Tuko na Justin Muturi naye akuja aseme, mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa speaker miaka 10, nimekuwa Attorney General, nimekuwa waziri na track record yangu ndio hii, achievements zangu ndizo hizi, haya ndio mambo nilifanya. Gachagua akuja aseme, mimi nimekuwa mbunge miaka 5, nimekuwa deputy president miaka 2, na hii ndio track record yangu, hizi ndizo achievements zangu, haya ndio mambo nilifanya. Matiang'i akuja aseme, mimi nimekuwa waziri miaka 10 na hii ndio track record yangu, haya ndio mambo nilifanya. We need to have the best kuliko Ruto. We don't want to have another worst thing kuliko Ruto mwenyewe. So we have expectations. Nyinyi ngoja, nyinyi jipange, lakini lazima mtupatie candidate ambaye anaeleweka, candidate ambaye amefanya mambo ambayo sisi wa Kenya tumeona, mtu ambaye amegusa maisha ya Wakenya. We want to know your contributions. The opposition we have right now, this is not the opposition we have ever had. We have had opposition Kenya tangu uhuru wa Kenya. We have had. Tumekuwa na viongozi wa opposition. This is not the, nyinyi sio wale ambao mmefika. So if for sure we want alternative leadership, alternative government, it has to be the best government kuliko ile ambayo iko. We can't replace William Ruto with the worst again. We have to replace William Ruto with the best. If I were the opposition, sahi mngekuwa mmeamua mwaka mmoja, mjipange, mjipange, mobilize, the earlier the better. If you want to win, you have to start earlier. Ati tumeficha candidate wetu, Kasongo asimjue, tutareveal huko mbele. Whoever you are going to reveal, kama niyo reveal mnangoja, don't gamble. Don't gamble. If you don't give us a candidate better, best kuliko Ruto mwenyewe, msahau. Because sisi kama Wakenya tumepitia magumu, tumepitia shida, and we are struggling to find that good leader Ambaye anaweza transform hii nchi. Maana kuna viongozi hapa ndani ya United Opposition ambao wamejificha hapa. And if they get leadership, I swear they will kill people. Watafanya vitu za ajabu kuliko zile ambazo Ruto mwenyewe amefanya. I know there are people, even they are given power. Yani wawekwe karibu na power. Kama wengine walikaribia power kidogo. What they did within a short time ilikuwa kushangaza. So opposition is this time ya kukuja na mnaanza nyinyi msipojipanga mapema. I know mko na interest zenu, but if you cannot solve your interests, muangalie Kenya kwanza.